Yes, tukizungumzia mchezo kati ya Taifa Stars na Morocco, na Morocco aliondoka na ushindi wa goli 1. Kwangu mimi nadhani utofauti wa mechi hiyo uliletwa tu na matumizi ya nafasi, kwa sababu tulikuja kuona Taifa Stars alipata baadhi ya nafasi kupitia Clement Mzize, Abdul Sopu, Idi Nado na pale alipoingia Nasro Saduni nayo alipata hizo nafasi, lakini hakuweza kuzitumia vizuri. Lakini kwa upande wa Morocco ukuja kuona yes, kuna baadhi ya nafasi walizitengeneza, lakini nafasi hiyo moja kwao walioipata Yusuf Lamlali, mchezaji huyu hapa wa timu ya taifa ya Morocco na klabu ya RS Berkane akaweza kuitumia nafasi hiyo na ikaja kuleta utofauti wa matokeo. Lakini ukiangalia takwimu zingine zote unakuja kuona ni kama walikuwa wamefanana, kwa sababu hata mechi yenyewe ni kama walikuwa wanapeana muda wa kucheza. Kuna muda Taifa Stars alicontrol game, kuna muda Morocco naye alicontrol game. Lakini kingine nadhani ni ufinyu tu wa kikosi cha Taifa Stars, kwa sababu tulikuja kuona katika kipindi cha kwanza dakika za mwishoni Kagoma baada ya kupata ile kadi ya njano tukaja kuona kabisa kama kuna kitu kichwani mwake kilimuingia, kwa sababu tunafahamu ana kumbukumbu mbaya katika mechi ya fainali kati ya Simba na RS Berkane na hakutaka kuharibu kama ile mechi yetu. Tukaja kumuona ki slow down, hata ile intensity yake, concentration ikapotea kabisa. Tukaja kumuona baadaye kocha Hemed Morocco akimuondoa, lakini katika kumuondoa kwake solution bado haikupatikana kwenda kuzuia mashambulizi. Tukaja kuona baadaye tulikuwa tunahitaji mtu ambaye anaweza ipush timu kwenda mbele, lakini ukiangalia katika benchi na hii ndio timu yake ambayo tunaweza kusema muda wote ndio timu bora, ikakuwa inampa ukakasi wa kufanya mabadiliko. Baadaye tulipokuja kufungua goli ndio tukaja kumuona kwamba hana cha kupoteza tena, akawapa baadhi ya wachezaji nafasi akina Nasro Sadun, akina Pascal Mshindo kwenda kujaribu kupush, lakini mwisho wa siku muda ulikuwa umeshaisha tayari na kupelekea kupoteza kwa mchezo huo.